Pacha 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 pacha. Unapovuka barabara unatakiwa ukimbie kwa ajili ya magari. Huku zebra sijaiona toka niingie Unguja, sijaona zebra. Sisi kwetu bara kuna mazebra kibao, tushaanza kuzoea zoea kidogo. Nimekuja kwa Adeyum, fullback ya Coast. Yule ni Mzanzibari. Kwao wanakaa meli tano, maana yake huku maili wanaita meli. Kwa hiyo yuko meli tano kwa Rara ndo ninapoelekea. Hapa ndo njia ya kuelekea kwao meli tano. Hapa niko kwenye soko kubwa kabisa la Zanzibar, wanaita Kwerekwe. Kwa hiyo hapa niko sokoni Kwerekwe. Ndo naelekea kwa mshikaji wangu Adeyum. Baada ya Kwerekwe unaenda mbele kidogo, kuna kibonde hapo, unashusha napanda, ndo nakata msikitini mali tano. Meli tano nakata msikitini kwa Rara, namwona mshikaji wangu Adeyum na kaenda napiga naye story kuhusu masuala ya mpira. Mimi ni mtu wa mpira. Mimi siongeagi siasa, mimi siongeagi kitu chochote, nazungumzia mpira. Mtu mwenye pesa atakuwa na marafiki wengi, lakini watakatifu kwake itakuwa ngumu. Alemia, hukumu ya kifo kwake iko pale pale, hawezi ishi milele o, o milele o, na kila kitu atapinga, lakini neno la Mungu kwake. Bana, twenzetu tukamwone Adeyum, beki wa mpira Zanzibari huyo, kiboko yetu wa Zanzibari, wanatufunga wanavyotaka. Miaka yote wanatufunga na ujanja wetu. Huku Vespa nini nini ndio mambo yao.
Adeyum pia ameendelea kudumu katika nafasi ya ulinzi wa kushoto. Adeyum bado, Adeyum Saleh Ahmed Tenje.
Adeyum Saleh anakwenda kupiga mpira wa adhabu.
Hussein Sharif amepata moto, lakini anatulizwa na Adeyum Saleh Ahmed.
Wakabaji wa huko kada kukaba anaanza na salamu alaikum, unamwambia wa alaikum salam, toa laini yako tuje tukaumizana bure, toa hiyo simu nipe. Ndo wizi wa huku, wala wataki kuumizana kukwaruzana, ndo uzuri wa Unguja bwana. Hauna ongopa bwana Adeyum.
Unaogopa eh.
Huku wanakaba kama vile bongo,
Kama kawaida.
wanakutia roba kabisa.
Wapo wengi tu.
Ni Wazanzibari au ndo?
Ubaya ubaya. Wazanzibari wapo.
Mimi Mzanzibari kunikaba hawezi. Labda waanza karate. Chakula urojo.
Urojo ndo natia nguvu ati.
Urojo unatia nguvu gani Adeyum nyinyi na urojo wenu bwana?
Umeona watu kina Ninja, Chacha, Grey, wewe hujaona? Urojo unatia nguvu, mjomba Kana.
Agrey anakula ugali.
Gari, urojo wanakula.
Agrey anakula kweli urojo, Agrey miguvu ile.
Mudathiri wanakula urojo. Wanakula urojo.
Adeyum, kwa nini umri wako mdogo lakini timu unazocheza zinafika hata 20 au hazifiki?
Hazifiki. Hazifiki.
Haya, tunaanza kuhesabu sasa Stendi,
1, 2,
Kagera, Coast.
3.
Timu tatu tu.
Simba.
Simba. Timu nne. Kwa nini timu nne na umri wako bado mdogo?
Uwezo tu.
Kila mtu anakutaka wewe.
Uwezo tu.
Tukiwafikiana mimi nakuja, mimi na saini.
Bana bwana rafiki yangu mimi niko Unguja, lakini da watu Mwenyezi Mungu amewajalia. Inaniuma kusema kwa sababu mimi huku lakini inaniuma, lakini watu wana vipaji. Mmoja mmoja hivi. Timu hawana. Yaani timu zao za huku useme uziingize ligi kuu Tanzania bara, wote wanashuka daraja msimu huo huo. Lakini mmoja mmoja hatari. Mnafanyaje nyinyi huku? Mbona inakuwa hivi Zanzibar inakuwa hatari, mnatutia njaa kiasi hichi? Ila safari hii nawaambieni kabisa, safari nawaambieni kabisa. Mkikutana na sisi ujue tunawaweka ujue. Mtatuua safari hii. Yaani Zanzibar Heroes tukikutana na sehemu yote Zanzibar Heroes na Tanzania bara, hamtoki.
Kukutana wapi? Challenge. Challenge. Challenge yao.
Popote.
Ase mpaka mimi nyinyi mje asubuhi yani tumeona tumelala ni challenge. Lazima tukufungeni.
Ndio nakwambia safari hii kwa ile ghadhi ya mliotupa Kenya kule.
Aha.
Safari hii tukikutana na nyinyi sehemu yoyote mtatuua. Tutapiga, yani mtatuua.
Ah, kwa hiyo nyinyi mtaka yani nyinyi mnabishana na sisi, au sio?
Ndio, sasa nyinyi ndio mloanza.
Ase muda wote tu.
Na uhakika mtatufunga tena.
Yaani sisi muda wote mtu mkea amwachi ila ngombana tu kidogo.
Ili jamaa eti linatingisha kichwa. Nilivyosikia eti mtu mkeo umwachi.
Mimi ninachoamini tu kwamba mtu na mpenzi wake kugombana ni kitu cha kawaida, hata vikombe hugombana. Historia inabaki kwa historia, kama wageni wanavyokuja kutalii huku wakaona ngome kongwe na mambo mengine, mpira wa soka na bara utabaki vile vile. Mkisimama tunapiga tunaondoka.
Huko Zanzibar kuna nini, bara kuna nini?
Unajua nikizungumzia hivi nazungumzia mambo ya coast kwamba visiwani kama visiwani ni tofauti na bara kimaumbo, malaji na mambo mengine. Halafu huku tuna sehemu nyingi sana za kufanya mazoezi, mfano kama bichi ni sehemu ya kujitengeneza vizuri zaidi.
Kwani bara bichi hatuna bwana wewe bwana.
Bara bichi zipo, lakini inaweza kuwa na mjui kuzitumia. Labda wahame waje huku.
Alafu bechi za baa ziko far away tofauti na Unguja. Alafu Unguja ambacho kitu ambacho kinabeba wachezaji mpira tangu wadogo kwa hivi ziko academy zao Juvenile, Junior, Central, daraja ya kwanza, daraja ya pili. Ndio maana ambacho kitu ambacho sisi hapa tunawawini sana wabongo kwa sababu wabongo hawana zile. Wao moja kwa moja daraja la tatu, daraja la ngapi? Sisi hapa tuna Juvenile hivi. Academy ndogo ndogo. Ndio maana tukikutana siku zote tu mnautafuta, mnautafuta mcha mchezo, mnabaki kulia tu ala urojo, sio tunaondoka zetu.
Mkude John Bocco, Mbwana Samatta Popa professional Mbagala za Kiemu, Ibrahim Ajibu Kadabla, mnasikia haya tunavyonyanyasika na watoto wa Kiunguja wanavotamba wakina Adeyum hapa wanavotamba na timu yao yote mnataka nyie. Hebu wakazi yenu kwanza moja Ibali inaitwa nani umesema? Ile inaitwa
Mateo Gundos. Mateo Gundos. Arsenal hapo Mateo Gundos. Arsenal damu.
Fundi wa mpira sasa. Fundi wa mpira huyo.
Huyo huyo Mateo Gundos.
Sana tena.
Kwa nini unamkubali sana huyo mtu?
Kwa sababu anafanya vile ambavyo ninavyopenda mimi. Ana quality.
Unaona Arsenal kuja huyu kocha huyu na yule Arsene Wenger, huyu kabadilisha nini?
Naweza nikasema huyu katupa ushindi mwingi kuliko alivyotupa Wenger kipindi yupo. Sababu Wenger alituachia tafrani, tulikonda.
Lakini Wenger top 4 hakika.
Hata huyu kwa uwezo wa Mungu top 4 hakika. Kwa sababu ndo tunamwangalia, ndo mara yake ya mwanzo sasa hivi.
Naona hakika top 4 utaingia.
Kwa uwezo wa Mungu, sio top 4, hata ubingwa naweza nikachukua Uingereza.
Mama, ndugu yangu Hafiz Mubaraka Kalimangongo, namsikia mtu wa Arsenal anatamba anakuambia ubingwa.
Bado mapema, bado mapema. Ndo kwanza mzunguko wa pili tumeanza.
Adeyum timu gani?
Liverpool.
Puli, mzee wa Puli. Mzee wa mwanzo mwisho. Bana huyu mtu KVZ. Sawa eh? Mtu mmoja ana njaa sana, hata Baraka Mpenja huyu bwana akichukua mpira tu anajisikia raha. Nitakuwekea vipande vyake kama viwili vitatu umuone, yani uamini ninachokimaanisha. Mtu mmoja ana njaa sana. Unafanya nini kusuje Dar es Salaam? Utakula boflo tu na urojo tu basi.
Mawakala wachache.
Huyu bwana jina lake ni Masudi, si ndio hivyo bwana?
Ndio
Lakini maarufu wanamuita Kachuji, Kachuji. Kichudi.
Au chuchu.
Kichudi, Kichudi. Kwa nini wanakuita Kichudi?
Kichudi kwamba nilivyo hivi. Alafu ile hatari nini ndo kichudi. Oya, kichudi anatisha huyo huyo.
Unajua zile?
Meneja unaye?
Sina manager. Na bodyguard. Bodyguard naye.
Bodyguard yuko wapi?
Bodyguard yupo.
Hapa yupo hapa?
Yupo hapa.
Yupo wapi?
Bodyguard wangu.
Bwana bodyguard mtu mpaka leo yuko Zanzibar huyu Kichudi.
Unajua mimi kama bodyguard wake anavyosema ni matani ya kimaskani, lakini kusema kweli huyu jamaa ana uwezo binafsi. Mimi kama nitaamua nitoe chango za huyu aende Dar es Salaam, siwezi kutoa aende Dar es Salaam kwa sababu tuna mchezaji kama Adeyum amerudi anacheza mechi za Mapinduzi hapa wakati atakiwa awepo kwenye timu yake. Na sio mchezaji yeye tu, wapo wachezaji ambao wana uwezo binafsi wamerudi nyumbani kwa sababu ya malipo. Timu za Dar es Salaam zina promo nyingi sana kiuhalisia. Wachezaji wanaolipwa kiuhalisia ni wachezaji ambao wanatoka foreigner kwa sababu wana mikataba ambayo inawafunga baadaye. Mchezaji anapotoka Unguja ana haki za Kitanzania akicheza Dar es Salaam ambao anatakiwa alipwe vizuri zaidi, tofauti na mtu anatoka Uganda, Kenya, labda Malawi, labda sehemu nyingine yote. Unafahamu? Kwa kama mimi ndo mshauri wake huyu bwana, siwezi kumshauri ndio kule mkataba huo umesimama na mshahara wake unakuwa unaingia vizuri. Huwezi kukaa uwanjani masaa 24 unamfanyia mtu kazi alafu ndani nyumbani una njaa. Kwa lazima utafute njia nyingine ukaponde zege, kuchonga mbao na mambo mengine madogo madogo kama hayo hapo.
Niko meli tano ufuoni kwa Rara. Sasa sikiliza. Meli tano maana yake si ndo maili, sio? Eh? Sasa kwa nini naita meli?
Ndio Kiswahili tu.
Subirini basi kwanza jamani, subiri tueleweshane. Subiri. Kwani Kiswahili cha maili ni meli?
Ndio.
Na meli yani meli.
Meli tu.
Kama Rama nyinyi mnavyomuita Lama.
Nani yuko sahihi? Yaani kwamba nyinyi mnaoita meli baada ya maili au sisi ndo tuko wrong?
Kila mtu anajivunia kwake.
Sisi tunaenda kwa kamusi. Yaani Kiswahili chote kipo kwenye lile dude kubwa lile.
Zanzibar.
Eh? Kwa hiyo meli
Sahihi.
niko meli tano. Meli tano. Kwa wewe usijua huko, najua huko wewe unashangaa meli. Meli ni maili. Ushanifahamu eh? Maana kuna sehemu nimeona Zanzibar imeandikwa legeza mwendo. Ipo kweli eh?
Ipo regeza mwendo.
Ulikuwa unanibishia Mubaraka. Legeza mwendo. Maana yake punguza mwendo au nini?
Ni jina tu la mtaa.
Eh?
Ni jina tu la mtaa basi.
Huko bomba mfereji. Eh bana, unasema kwamba kule malipo kidogo tarehe 100, tarehe 350, tarehe 900, lakini wewe unaonaje huyu bwana aende kule vile hivyo hivyo akaonekane? Kwa sababu kwa mfano Mudathiri sijui nani, unaona walikwenda hivyo hivyo wao hivyo hivyo, lakini kinapatikana kidogo kuliko kukosa kabisa.
Dogo ndio swali lapo nitanimjibu mimi. Ukisema kama Mudathir kafaiti, Mudathir kafaiti lakini ndani ya Azam. Manake muda hajana timu yoyote kama Stendi, Habu Kagera, JKT Ruvu, wapi. Muda katokea academy pale pale Azam. Yaani wamemkuza, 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 baadaye wakampandisha manake. Kaonekana yani ndani ya Azam. Kwa hiyo Azam wao wenyewe wanajiweza kiali yoyote. Lakini sasa kama huyu tumchukue saizi hapa tukampeka hapa Kagera, tukampeka hapa Stendi, tukampeka hapa Coast, ndio yale yale tu. Na wako wengi sana sasa hivi kama 7 hivi wamerudi hapa hapa. Dirisha dogo la Zanzibar limefunguliwa, wanasajili huku sasa hivi. Kwa sababu unafika miezi 6 mtu apate salary yake.
Kwenye maisha yako ya mpira na huo umaarufu ambao watu wanakusifia, ngoja nikuwekee kidogo umuone, maana yake labda ninayoongea mimi nakuwekea tena vipande vyake huyu mtu anavyokuwa hatari.
Ameshaingia Kichudi yule Masud Abdallah.
Ushawahi kupata milioni 3 ya mpira?
Zaidi ya milioni 3 nishapata.
Kumbe hela ipo basi huku huko Zanzibar.
Huko kwa Zanzibar.
Kumbe mzigo upo 10.
10 bado.
Kwenye 4, 5, 7 nini Vespa nini? Chombo unacho kwanza, si chombo?
Chombo nacho.
Una kliki una Vespa?
Na today.
Hii. Hii bei gani inauzwa?
800,000, milioni 1 hivyo. Simple tu.
Kwa hiyo basi kidogo afadhali kinapatikana.
Una kichanga.
Ha?
Una kichanga. Una kichanga fresh yani. Unajua mazingira ya Bongo, unajua sasa kuna timu hizi hapo ukienda unachukua gari faster. Nazidi mtu kama mimi faster tu.
Faraji ana meneja. Huyu bodyguard ushaambiwa meneja huyu ana.
Wakala.
Huyu ana wakala, chukua namba ya simu hapa ndugu yangu umuuze upate riski. Na kujua ndugu yangu wewe. Eh?
Askari lakini.
We askari.
Askari.
Sasa wewe unatokaje huko?
Mbona kuna taratibu tele tu. Kuna likizo bila malipo.
Askari hiyo ndoa tena.
Mbona Afrika Mbona Afrika toka?
Ndoa, mazingira ya ndoa tofauti.
Sebo.
Wote. Wapo hivyo.
Ukiokewa 50 kwenye meza unaachana na wenyewe.
Tena hapo tena.
Ila mwanangu njaa unayo.
Njaa sana.
Njaa unayo. Adeyum.
Naam.
Kwenye timu zako zote ulizopita pita hizo, timu gani kidogo uliona kidogo afadhali?
Kwa maslahi Kagera Sugar.
25 25.
Kagera Sugar hawana longolongo kabisa.
22 22.
Hawana longolongo kabisa. Afu maisha yangu yote timu ile ndo nimepata kila kitu changu.
Katika timu zote ulizopita.
Zote nilizopita sijadhulumiwa hata shilingi 100. Ile shilingi 100 sijadhulumiwa.
Nimesikia umeoa shekhe.
Nimeoa, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Umeoa mapema sana vipi? Mpira wenyewe utaendelea?
Utaendelea mpira kuoa sio kama mpira ndo na mali.
Yani kwamba unaweza ukatoka hapa wewe na washikaji zako watatu hapa, au sio bwana? Lakini Bi Zainab au Bi Mariam yeye anamtaka Adeyum katika wale wote watatu wale.
Kioo kimemhadaa huyu.
Huku mambo hayo hamna.
Yapo ila mimi sijai kupata.
Wewe hujawahi kupata? Sema wallahi sijai. Wallahi ngumu. Mizambi ya bure hawezi kuikubali. Baki kuna zambi za kujitakia na hii zambi ya kujitakia. Kwa nini ulikuwa una mama sana matimu eh? Bange sana, bange. Make bangi mimi najua, bangi mimi najua unavuta, mimi najua.
Sivuti bangi mimi. Hiyo sigara sijui hata ndio ilivyokaa.
Na hakika hapo nikisema wallahi unasema wallahi sema.
Wallahi billahi.
Ai, mbona ile mwanzo hujasema wallahi? Eh bwana, hiki ni soka kijiweni. Kijiwe ni huyu mwanangu ujue, huyu mwanangu sana. Mwanangu sana ujue. Mkoa huko kila tukikutanaga lazima tupige story nini, na ndio maana namtania wewe usije ukamtania. Masiara mimi na hawa wanangu ni mimi peke yangu ndo nina kibali hiko. Kibali kimesainiwa na mwanasheria mkubwa kabisa. Kuwatania mabwana wote mtanie. Naomba historia yako fupi ya kwa mama timu sana. Kwa nini?
Timu na hama nyingine zinakuwa zinanihitaji, nyingine maslahi. Tunavyondo kubaliana inakuwa sivyo, wanakupa nusu alafu nyingine inakuwa basi ndo imepita.
Nataka uniambie timu yako ya kwanza kabisa kuchezea kwa hapa, kama Muhogo wa Jang'ombe au sijui Kipilipilini, maki majina yenu huku. Timu gani?
Mkunazini
Hiyo timu mpaka leo ipo?
Kuwait Mkunazini ipo Juvenile Junior na Central.
Ndio timu yako ya kwanza kucheza.
Kwanza
Kipaji chako mtu wa kwanza kukigundua, mtu wa kwanza kabisa ni nani ambaye unamkumbuka mpaka leo wa kwanza? Wachezaji wengi wanakumbukaga hawa. Ushatoka wanakutoa hapa kuweka hapa, sijui kupeleka Simba wapi. Yuko, lakini yuko mtu mmoja hivi wa zamani sana yani ambaye ukimwona sasa hivi ndala huku nyekundu huku kijani. Mnitajie huyo mtu wa wewe wa kwanza kugundua wewe.
babangu mzazi
Machupa.
Saleh Machupa
Bana babake Adeyum kama watu hamumjui ndio yule kocha wa Malindi. Ndo mzee wake. Katika maisha yako ya mpira, je, goli gani unalikumbuka ambayo ushawahi kufunga ambayo mpaka leo unalikumbuka?
niliwafunga Mwadui wakati nipo stendi Kambarage.
Nje ya 18. Ulipiga umeme grade ya taifa.
Kipa alikuwa Shaban Kado.
Kipa Kado.
Wa Mwadui alikuwa Kado.
Mwadui ile, Mwadui akina Jabiri Azizi ile.
Stima.
Kado akasema bora hata mshahara akatwa, lakini ule mpira hawezi kuufuata. Hili ni mlisikia nitaja Jonas Mkude hili. Ili jamaa ili hapa hili.
Mkude wa Zanzibar. Mkude wa Zanzibar huyo. Mzee wa Auta.
Mzee wa auta, fundi wa mpira. J Mkude.
Mzee wa outer?
J Mkude. Sio najita, mashabiki wangu ndo wameniita. Kwa sababu naupiga
Sio wewe ujiiti wewe.
ndio. Yaani watu wameniona uwezo wangu. Jonas.
Unapiga yani mipasi yote inapigia upande tu.
Huku. Modric.
Wewe hapo patumia.
Hapana haja hapa hapa.
Hapa ndani utumii.
Tumia hapa. Auta tu.
Ndani utumii, unatumia huku tu zote.
Auta popote.
Amengasa wewe.
Popote.
Hata pasi mtu awe hapa.
Inaenda hapo. Unapiga auta. Ufundi tu. Tatizo nini?
Sasa hivi ndio mijitu yangu kama hii. Ndio naipenda mijitu kama hii. Kaa huku bwana. Pumbavu. Mimi nataka watu kama hawa, watu wa maana. Mwanangu wewe hata mtu awe hapa unapinda mguu.
Ufundi hapo sababu hapa unatakiwa ufundi. Ukiwa fundi unapiga.
Wewe si kama wewe.
Hapa unapiga tu. Wewe muone Fabregas.
Ndio.
Nio nzima. Ajibu. Ndo quality zangu zile.
Mifundi kama nyinyi au kama mimi mwenyewe fundi.
Ndio. Fundi mwenzangu.
Tunaambiwa sisi hatupendi kukaba wavivu.
Ndio. Kawaida unajua midfield, sifa ya midfield kwanza uwe mvivu. Kama unataka kuwa hodari. Yaani duarani uwe
Bwana, huyu bwana alikuwa wapi muda wote? Sifa midfield lazima uwe mvivu kwenye kukaba.
una kitumbo kidogo, kama na kibunobuno umejaliwa hivi ndo mpira.
Wewe
Kwa sababu unapata kutuma. Wewe unakuwa utembee, unakaa duarani, unazuia, unachungulia. Fundi. Lakini uachizi mpira tena kila unapodundwa upo, unakuwa huwezi kuwa fundi.
unakuwa punda.
Unakuwa punda, unaondoka duarani uonekani. Lakini fundi unachumiwa tu. Na basi tasipo na kazi gani?
Na mpira ukinyang'anywa wewe unatembea.
Unatembea kidogo kidogo tu. Atakulaumu nani na uwezo wako mkubwa? Nani anakulaumu? Anakulaumu nani?
James Samuel na ndugu yangu Geoffrey na nawaambieni kila siku nyinyi wadogo zangu. Uwezo ukajua mpira afu ukatoa una kazi nyingine tena ya kukaba.
Hauna.
Kukaba kuna watu ndio shughuli zao. Ukipotea mpira ajibu simama. Achie watu wakauchukue kwa kuletea. Yaani wewe mpira ujue. Ujue na kukaba. Wewe umekuwa nani wewe?
Sababu midfield
Sasa sikiliza huyu jamaa, mimi wala sijaongea naye. Yeye mwenyewe hapa anakwambia la ya midfield ama uwe mvivu kwenye kukaba.
uwe mvivu, sababu midfield unakuwa wewe ndo mpishi. Kwa hiyo unachumiwa, unawekwa. Kazi yako unaangalia tu mbele na unalishia manake.
Chama wewe.
Huyu kaingia sekta nyingine hii.
Cheki. Chama wewe, nisikize mimi wewe Chama, fundi, balaa.
Mikorokoro yote yanayo.
Chama jina la Ulaya anaitwa
Kujitia Chama sio mchezo.
Chama sio dandani, Chama kweli huyo.
Pastore, jina la Ulaya.
Ha?
Huyo Chama kweli.
Sio yule piga dandani tatu juzi watu wakapiga kofi.
Huyo Chama kweli.
Hapa mpira hakuna Adeyum.
Ngoja nikwambie kitu.
Ulaya Pastore anaitwa.
Hii ni maskani ya mpira.
Chama mpira unaofanya unavyotaka.
Ninavyotaka mie naufanya. Kwanza mimi ndio kipaji, najivunia kipaji changu.
Faraji, mawachezaji hawa hawana mawakala. Mwanangu hapa ananiambia midfield lazima uwe na kitumbo kidogo na nini?
Na kibuno kidogo kishundu.
Yaani kishuzi kidogo unaona tu. Alafu unatembea tembea tu pale.
Kama predator vile. Unanesa tu duarani.
Kipa pia tunaye hapa.
Nani?
Goalkeeper tunao wawili, tunao mmoja huyu hapa, mmoja yule
Golikipa yuko wapi? Bana njoo mshikaji wangu.
mmoja yule kaa kwenye Vespa.
Ilikuwaje? Ulipelekewa kwenye nondo au ilikuwaje?
Unajua nikiwepo kwenye kazi zangu na kuwa sitaki maskhara hata kidogo. Na huu mkono nimeumia kwa sababu kulikuwa kuna mchezaji mmoja huko Kwarara anajitamba sana hodari, lakini nikasema ya nini kujitamba? Eh? Nikasema ilikuwa kipindi cha pili finali ile ilomaliza juzi ya Central. Nikasema wacha nikae kipindi cha pili ili nimuoneshe kama tuna uwezo zaidi yake, asijitambe. Alileta free kick moja matata sana. Shafahamu? Nikaenda kucheza kwenye nondo, kwenye V square, shafahamu?
Pale alipokaga ndege.
Anapokaaga ndege, anapotaga kuku, shafahamu? Siwezi nikaichomoa nikaitema, nimeidaka moja kwa moja. Sema tu kutokana na uwanja wetu ulivyokuwa mbaya kwenye kudondokea ndo kidogo ile kuna mchezaji wangu beki wangu kidogo kutokuelewana akaniumiza kidogo mkono, ndo nimeenda hospitali kupata matibabu.
Ila kipa wa maana.
Mie tena
Bodi lake unaliona hilo?
Jamani, jamani,
Bado mdogo.
umri wake tunaonekana mdogo. Njoeni, yani nyinyi Adeyum ni maarufu zaidi kuliko hawa wote. Kwa hiyo nyinyi mkimpata Adeyum tu mnawapata hawa wote hawa. Mwanangu dilila hela hilo. Mkimpata Adeyum hawa wote mnawapata. Mpaka sniper hapa zela hivi. Nalo vivyo unalipata. Hebu sogea bana. Sasa hivi kwanza uko wapi sasa hivi?
Niko Zanzibar huko.
Unacheza wapi sasa hivi? Au umeshaacha kabisa?
Niko Kipanga sasa hivi.
Kajipanga vipi mwanangu, ulikuwa uko vizuri kishenzi.
Nipo sasa timu ya Kipanga, timu ya jeshi sasa hivi Kipanga.
Kwa hiyo unaanza upya.
Ah, Zanzibar nishamaliza.
Nilikwambia hapa wakati nafika kwenye kijiwe hiki nimewaambia Zanzibar mpira na siasa, hamna issue nyingine. Ila hapa nimewaambia siasa leo sitaki. Zanzibar kila mtu mchezaji mpira, kila mtu ni mtu. Yaani hapa maskani kila mtu ni mtu wa mpira. Ndio uzuri wa Unguja huo. Mimi binafsi urojo nimeshindwa kuuelewa na umenishinda. Ngoja Adeyum sasa uelezee urojo. Haya. Urojo una faida gani kwa yani mimi bwana, mbona uko line line sana?
Mimi nipo laini.
Urojo wenyewe.
Urojo upo laini, lakini sisi kwetu sisi Wazanzibari unatutia sana nguvu. Ndio maana Kenya ndo tukaamua ndo tunakula madawa.
Yani kule mlitamba sana sana. Yani kama vile yani mpira ndo uko Zanzibar pia, yani kule Tanzania hakuna mpira.
Sema tushakupigeni sana.
Ndo tunaanza sisi sasa.
Mimi nikiwemo mara tatu.
Wewe ukiwemo?
Mara tatu na mwanangu huyo hapo nyuma yangu. Bausi mara mbili, Morocco mara moja. Mara tatu. Na mshindi wa tatu ile ya Uganda ndo aliwamaliza huyo hapo. Penalty.
Ile ya Uganda tunakula kidude ile. Kidude penalty.
Penalty ile. Nya, kiufupi nya.
Abdi Kasim Babi ndo alipiga shuti nje.
Wake zetu Ile ilikuwa Bongo ile. Kuna moja Uganda, mara ya kwanza, mara ya pili Bongo, mara ya pili tatu tena Bongo, Kaseja kipa.
Hatuwawezi.
Ah, kiufupi nyie ndo kama hivyo wake zetu. Mtu mkeo ndo hivyo, hamwacha nampumzisha tu. Kwa muda wote sisi tuko tayari. Kwa kajiandaeni.
Kwa mfano sasa tukurupuke Zanzibar hilo mchoni fasta fasta mnatupiga.
Tukiingia saba tu basi.
Saba.
Watu saba tu. Si ndio sheria? Sheria 10 na ngapi? 18 za mpira. Saba tu.
Jamani sasa dharau jamani. Kweli sisi tu 11 nyinyi saba tu.
Basi. Hadi tukipata CAF na FIFA, sasa mtatusubiri sana. Mtatuangalia sana kwenye TV. Kombe la dunia hii CAF tulipokonywa kwa mipango ya mjini na mjini, CAF tukipata na FIFA, kombe la dunia sasa tupo karibu.
Mkipata nini? Aishi Manula, Ajibu, Boko, Jona, Popa, Kevin Yondani, Kotoni. Sikieni tunavyofanywa. Hatuna sehemu ya kusema sisi. Sisi tunasema kwenu. Nyinyi ndio msikie mineno ya Wazanzibari wanavyojitamba, lakini wanakula urojo tu. Mzanzibari yoyote anayekuja kucheza mpira bara lazima awe kikosi cha kwanza kuthibitisha kwamba Zanzibar kuna talent, kuna vipaji. Wanasema wao